Bwana, leo tunakutana bwana mkubwa Aslan akiwa pamoja na bibie David. Sasa bwana mkubwa Aslan alikuwa anamuuliza bibie David kwamba uko serious unataka nikuoe? Akamwambia ndio, nipo serious nataka nikuoe. Kwa nini unataka nikuoe? Au unataka kumpiga baba yako? Akamwambia hapana, nataka mimi na wewe tusaini kabisa tuwe mke na mume. Bwana mkubwa ambaye basi kama ni umeamua hivyo, ukiniangalia moyoni kwangu mimi ni mtu ambaye niko tayari kukuoa wewe. Nielewe bibie. Sasa bwana mkubwa katika zile kupiga moja mbili tatu, simu zinaita sana ila akana azipuzia. Ya kwanza kaita, akapuzia, ya pili ikaita, ndio ikabidi ampokee. Ile kupokea anapewa taarifa kwamba hivi bibi yake hayupo, bibi ametoroka nyumbani. Ambaye ametorokaje? Hasa kwa upande wa pili sasa kurudi pale nyumbani, huyu mfanyakazi alikuwa anapewa lawama, anaambiwa imekuwaje, mbona huyo mtu ameondoka ghafla ghafla. Walinzi nao anakuja ambaye bwana, tumeangalia kwenye kamera huyu bibi hayupo. Ikabidi sasa watoke nje wakamtafute. Kutoka nje bwana mkubwa sasa naye anafika pale anataka kumwashia moto mlinzi, ila anaambiwa tulize hasira. Mjomba wake anafika na kumwasha kibao. Mjomba kufika pale, jamani, haya twende mkamtafute kabisa. Kila mtu achukue tochi na kuanza kumtafuta. Mwingine bibi, mwingine mama, mwingine bibi, mwingine mama. Tafuta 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 huko tafuta kote. Afu huko ni porini wanangu. Kule tafuta, huko tafuta, huko tafuta. Sasa bibie bana David kuna sema kafika kuta kama mama amepangwa pangwa kana kwamba kuna mtu amesahau njia. Sasa kumbe alikuwa ni huyu mama, huyu bibi. Huyu bibi bana alikuwa amesimama usawa kingo wa barabara. Kifanya kidogo tu anadondoka. Ila yule bibi akapata kutoa sauti kali sana ambayo ilifanya watu wote waweze kujua ni wapi alipo huyu bibi. Hasa huyu bibi bana akanamuita David mama. Ili yani kama ameweuka fulani hivi. Akamwita David mama. Sasa yule bibi David akafanya juu chini ili mradi yule bibi asidondoke. Bibi njoo, niko hapa bibi yako, njoo mwanangu. Mama, ni kweli mwanangu, binti yangu njoo. Kwa umeona sasa yule bibi anataka kujitupa, ila ikabidi David atumie utaalamu wake wa saikolojia. Kweli bana akafanikiwa kumkomboa yule bibi. Kitendo kile kilishangaza watu wengi. Sasa yule bibi akataa kabisa kumwachia David. Sasa mjomba akamwambia mama, nakushukuru sana, umetutisha sana. Akamfuata bwana mkubwa Aslan na pamoja na mama yake, akamwambia jamani, msifanye uzembe kama mliofanya raundi hii. Kwa hiyo mkifanya uzembe nitakuja kumchukua mimi mwenyewe, nitaenda kuishi naye. Ila Huli akamwambia wewe huwezi kuishi na mama. Sasa kwa upande wa pili Aslan ikabidi aende akambembeleze bibi na kumwambia bibi, na kuomba usirudie tena. Sasa huyu mtoto mmoja akaambiwa amchukue bibi yake akamuogeshe. Akaambiwa fanya kama nilivyo kuagiza. Kweli bwana, yule bibi akabidi aende akaogeshwe, afu David akaambiwa aongezane na bibi Hulia wakabadili nguo. Wakaenda kubadili nguo, kurudi akamwambia vipi hii nguo imekaaje? Anambia hii nguo haijakupendeza. Sasa yule mtoto ambaye aliambiwa akamuogeshe bibi yake anarudi anambia bibi amegoma kuogeshwa. Hataki kabisa kuogeshwa. Huyu bibi Hulia akamshukuru bibi David kwa kuweza kumuokoa mama yake na kwa niaba ya familia nzima, na akamwambia hivi, sikupendeza na kile kitendo cha mimi kukupa mkono na ukakataa. Sasa kuna mwanafamilia mmoja akaropoka akisema ya kwamba David na Aslan wanaendana. Bibie David akamwambia hivi, mbona mimi tayari nishamwambia Aslan kwamba nataka anioe. Mama yake na Aslan alimind kinoma noma bibie David baada ya kusikia kwamba anataka Aslan amuoe.